Muda wako wa kufanya kazi umefika. Kumbuka, mteja ametoa ahadi ya kafara kubwa. Unatakiwa uende ukafanye kazi ili tuweze kufaidi matunda ya kafara hiyo.
Nimekuelewa mkuu, lakini nilikuwa naomba uweze kunipa uhuru ili niweze kufanya kazi masaa 24. Yaani niweze kufanya kazi usiku hata mchana pia, ili niweze kuikamilisha hii kazi kwa haraka, ili tuweze kupata hiyo kafara.
Fuata maagizo yangu. Nenda ukaifanye kazi.
Ina maana kumbe hichi kibuyu kina uwezo wa kufanya kazi masaa 24. Ila huyu mtaalamu mshenzi ndio anayenichelewesha mimi na kufanya mtoto wangu anaendelea kuteseka.
Waweza kwenda kufanya kazi iliyokuelekeza. Umekuja kufata nini kwangu?
Nimekuja tuongee tu mawili matatu mtaalamu.
Sina ratiba ya kukutana na wewe leo. Nina watu wengi wa kuwafanyia shughuli zao leo, sio wewe. Nadhani unakumbuka shughuli yako bado iko njiani, tunaendelea nayo. Na unajua kabisa ni siku gani mimi na wewe kukutana. Sawa?
Nimekuita hapa. Hakikisha unaenda kufanya kazi ulioipewa. Na sasa unatakiwa ufanye kazi masaa 24. Na uhakikishe kila siku unaniletea nafsi zisizopungua 2 au 3.
Sawa, nimekuelewa. Nitaifanya hii kazi usiku na mchana. Ila nitakapokamilisha hii kazi, naomba unipe ile kafara ambayo ulituahidi, ile ahadi ya wale ng'ombe wawili. Unipe ili niwanyonye mimi peke yangu, ninywe damu yao. Hivyo nitakapokamilisha hii, naomba uandae kabisa mapema wale ng'ombe wawili ambao uliahidi.
Wahi haraka ukafanye kazi.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika.
Salma. Sasa hizi Salma.
Salama.
Salma, naomba unisikilize japo kwa dakika 5 tu, maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Nilikuwa nakuja kwako Salma, naomba unisamehe. Nimekuja kugundua kosa langu Salma. Nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu mno. Najua nilikupa maneno makali, ila mimi ni binadamu Salma, nimeumbwa kukosea. Na siku zote muungwana anapokosea na kugundua kosa lake, kurudi na kuomba msamaha. Na nimekuja kwako Salma, naomba unisamehe sana.
Hivi unadhani mimi ningefanyaje kwa wakati ule ngali nilikuwa nimempoteza mtoto wangu? Nilikuwa na machungu Salma. Nilikuwa naumia. Lakini sikuwa napenda kuwa mbali na wewe. Na nilishuhudia kwa macho yangu kibuyu kinakutokea lakini hakijakuzuru. Mimi ningefanyaje? Na nikijumlisha na maneno ya watu nilikuwa naambiwa, yaliniingia kwenye kichwa changu. Hivyo naomba unisamehe sana. Na pole kwa kumpoteza mtoto wako. Nilishuhudia kwa macho yangu mtoto wako akifa, Salma. Na kama kweli ungekuwa ni mchawi, pale ulikuwa uko peke yako. Kulikuwa hakuna mtu yoyote Salma. Ungeweza kufurahi kwa sababu jambo lako limetimia. Ila haikuwa hivyo. Ulilia kwa uchungu, uligagaa sana. Na nitamani nije kubembeleza, lakini ningefanyaje mimi? Nilikuwa siongei na wewe. Hivyo nilikaa chini nikatafakari, nikasema hapana. Nimemkosea sana ndugu yangu. Na ndio maana nimekuja kwako kukuomba msamaha. Naomba unisamehe sana sana. Sitarudia tena. Nilikuwa rafiki mjinga, mpumbavu, asiyekuwa na uelewa kuambia maneno ya watu. Nisamehe sana Salma. Nisamehe sana rafiki yangu.
Mwajabu, umenikumbusha mbali sana. Mwanangu Akram, mwanangu Akram ananiuma sana. Nimewia kumpoteza Mwajabu. Mwajabu, sisi tulikuwa marafiki, tena marafiki zaidi ya ndugu Mwajabu, ila ni shetani tu alikuwa anataka kutufarakanisha. Mwajabu, nimekusamehe.
Salma, asante sana kwa kunisamehe. Maana nilikukumbuka sana mimi ndugu yako. Nisingeweza bila wewe.
Hivi Mwajabu, lakini kwa nini unaendelea kumgandaganda Salma? Hivi haujui kwamba Salma ni mchawi? Haujui kwamba Salma hahitajiki hapa kijijini? Anafanya wanakijiji wanakufa ovyo kwa sababu ya uchawi wake, kwa sababu ya ujinga wake. Haulijui hilo? Yasemayo yapo. Salma ni mchawi, yule sio mtu wa kukaa naye karibu. Jaribu kukaa naye mbali. Hakufai yule. Yule sio rafiki wa kuwa naye kabisa. Salma mchawi yule, hafai kabisa kwa hapa kijijini kwetu. Yaani tunatamani hata tumfukuze kabisa.
Lakini Miki, unapata ujasiri wa kumhukumu binadamu mwenzio? Mimi bado nakataa kama Salma ni mchawi. Na sitakubali hicho kitu. Yaani mpaka nitakapojua ukweli na nitakapojiaminisha kwa 100% ndipo nitakapokuja upande wenu. Ila kwa sasa acha nimtetee Salma. Maana Salma hana hatia. Anatia huruma ile binti wa watu, hana wazazi. Sasa hivi hapo alipo ameondokewa na mtoto wake. Mimi ndo mfariji wake. Sisi ndio tufarijine kwa sababu sisi ni wahanga.
Mwajabu, ukubali ukatae, Salma ni mchawi na mimi ni shahidi namba 1. Mimi nimemshuhudia Salma mara nyingi sana kwamba kibuyu kimemtokea lakini hakuweza kufa. Sijui unanielewa? Kwa sababu kile kibuyu hakiwezi kufanya kazi bila ya yeye Salma kukiamrisha. Salma ndo anakiamrisha kile kibuyu, ndo maana kinafanya mauaji. Haoni huruma na watoto wadogo, yule hachagui mtu wa kumuua. Yule mtu yoyote ambaye yupo mbele yake anafanya mauaji.
Miki, mimi siwezi kuwa upande wenu mpaka pale nitakapopata ushahidi na kujiamisha 100% kwamba Salma ni mchawi. Ila kwa sasa acha niwe na Salma, sababu Salma ni mhanga kama mimi. Tumepoteza watoto wetu Miki. Ila kwa hilo siwezi kuwa upande wenu. Acha niwe upande wa Salma mpaka pale nitakapoweza kujua ukweli. Ila kwa sasa mtanisamehe kwa kweli. Acha niwe upande wa Salma na nitamtetea bega kwa bega mpaka atakapojua ukweli. Nikijua kwamba ni mchawi, tutajua tunampa adhabu gani. Ila kwa sasa naomba tumpumzishe kwanza binti wa watu.
Mwajabu, yule Salma ni mnafiki. Anajifanya analia ili sisi wanakijiji tumuonee huruma, lakini Salma ni mchawi, Salma ni mchawi na mimi ndo shahidi namba 1. Mimi mara ngapi nimemkuta Salma ametokewa na kibuyu lakini kibuyu hakijamdhuru. Eh? Leo hii wewe peke yako tu ndo unakataa. Wanakijiji wote tunajua kwamba Salma ni mchawi.
Salma anakituma hicho kibuyu, hakichagui kuna mtoto mchanga, yani hakichagui mtu wa kumuua. Na hicho kibuyu bila Salma hakiwezi fanya kazi. Salma ndo anakiongoza kile kibuyu kuwezi kufanya mauaji. Lakini ile wewe unakataa kwamba Salma si mchawi. Na mwanakijiji wewe tu ndo unakataa, na wengine sijui kina Jumbe sijui kina nani. Sijui ndo mnajifanya mko pamoja na Salma.
Miki, mimi siamini kwa hilo. Naamini Salma sio mchawi. Sababu tumekuwa naye toka tukiwa watoto, wazazi wake tunawajua. Vipi leo tumsingizie kwamba ni mchawi? Mimi hilo siamini.
Maajabu. Lakini ipo siku utaamini. Sasa hivi hauniamini mimi, si ndio? Lakini ipo siku utaniamini kwamba haya maneno ninayokuambia yanatoka kwenye moyo wangu na ni maneno ya kweli kwamba Salma si mtu mzuri. Lakini mimi nakushauri tu, sawa? Kama utanisikiliza sawa, ila kama hauwezi kunisikiliza na kuniamini basi ngoja mimi niende zangu.
Ah, Mwajabu. Safi za kwako. Safi poa.
Juma. Samahani mara moja.
Niambie.
Juma, kuna kitu nataka nikushirikishe. Na hicho kitu kinamhusu Masiwatu. Hii ni mara ya 4 nakutana naye msituni. Na akiwa na wasiwasi mwingi sana. Na kuigua nyuma na kuhisi kama vile kuna mtu anamfuatilia. Hivyo nilikuwa na wazo, jaribu kumfuatilia labda kuna kitu ambacho anafuatilia huko msituni. Maana mimi simuelewi kabisa.
Mwajabu, naona akili yako ipo sambamba na Jumbe. Yaani akili zenu zinaendana kabisa. Yaani mama si watu anatafuta dawa ya kumponya mwanawe, kisha eti mnasema tumfuatilie. Kwa hiyo unataka kuniambia mama si watu eti ndo anahusika na hichi kibuyu? Anahusika na mauaji yote haya hapa kijijini? Mama si watu hahusiki kwa chochote. Anayehusika na mauaji ya hapa kijijini ni Salma tu. Wanakijiji wote wanajua kwamba Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Kisha eti unasema tumfuatilie mama si watu kwa lipi? Na ukiangalia ile juzi pale nimekukuta eti umekaa umenyong'onyea, una huzuni kwa kuwa Salma amefiwa na mwanawe. Salma amemuua mtoto wake kwa mikono yake mwenyewe ili kwamba awahakikishe, yani ili kwamba awahakikishie wanakijiji eti na yeye matatizo yanamkuta. Hali ya kuwa amefanya vile kuwaaminisha ili aendelee kuwaua vizuri. Salma ndio mchawi wa hichi kijiji. Mama si watu hahusiki kwa chochote. Mama si watu anahangaika asubuhi, mchana, jioni kutafuta dawa ya kumponya mwanawe. Kwanza namuonea huruma sana mama si watu. Mtoto wake ameuma kwa miaka mingi. Ameumwa kwa miaka mingi mtoto wake. Eh? Anahangaika asubuhi, mchana, jioni kutafuta dawa ya kumponya mtoto wake. Kisha unakuja eti unasema tumfuatilie. Mimi sina huo muda mbovu wa kupoteza muda wangu wa kufuatilia hali ya kuwa Salma namjua yeye ndio mchawi wa hichi kijiji. Naona akili zenu wewe na Jumbe zimefanana. Yaani wewe na Jumbe akili zenu zipo makalioni. Maana kama zingekuwa kwenye kichwa basi mngekuwa mnafikiria na kushabikia Salma ndiye mchawi kwa 100% tukamtoa katika hichi kijiji.
Juma, mbona matusi tena? Eh? Mimi sijaongea kwa ubaya. Ile nimeamua tu kujaribu kukuelezea kwamba tujaribu kumfuatilia Masiwatu. Pengine mchawi tunakula naye. Na yuko hapa hapa kati yetu. Maana unayemdhania ndiye kumbe siye, na huyo asiye kumbe ndiye. Hayo ni mawazo yangu tu, lakini sio kwa matusi tena jamani.
Mwajabu, katika hiyo kauli yako na kuunga mkono kwa 100%. Kweli kabisa, katika hichi kijiji kuna mchawi tunakula naye. Na huyo mchawi ndio Salma ambaye tunakula naye katika hichi kijiji. Yeye ndio mchawi anakiamrisha kile kibuyu kiue watu. Sasa basi, usije ukasubutu kunisimamisha tena kuniambia huo upuuzi wako ukiwa kwenye upande wa Salma. Nisimamishe kuniambia chochote ukiwa kwenye upande wangu na wanakijiji wengine ambao wanasema Salma ndio mchawi anahusika katika hichi kijiji. Anahusika kuua, anahusika kukiamrisha kibuyu kitoe nafsi za watu. Unasikia? Usirudie kuniambia maneno yako hayo ya utoporo tena, usinisimamishe. Salma dawa yake ipo jikoni inachemka. Muda si mrefu tutakwenda pale, tutamchoma moto tumtoe. Yule ni mchawi ambaye hahitajiki katika kijiji chetu. We baki tu na kung'ang'aa na kumtetea huyo mchawi, kikulacho kinguoni mwako.
Juma.
Miki, vipi?
Safi, niambie bwana.
Safi, habari yako?
Safi kabisa.
Naona upo kwenye matembezi.
Bwana. Unatoka wapi?
Nimetokea hivi, lakini sasa katika kupita pita zangu huko nikakutana na Mwajabu.
Ndio.
Akaanza kuniambia vitu vya maajabu sana. Nikawa sijashangaa kwa sababu hata na jina lake ni Mwajabu. Hivyo na maajabu, Mwajabu vyote vinaendana. Aiti ananiambia kwamba si mara ya kwanza anakutana na Mama Siwatu msituni. Mama Siwatu akiwa ana wasiwasi sana. Akaanza kuniambia kwamba eti tuanze kumfuatilia Mama Siwatu, huenda kuna mambo ya siri anayoyafanya kule msituni. Nikamwambia Mama Siwatu anatafuta dawa ya mwanawe.
Kabisa.
Ukimwona Mama Siwatu yupo msituni, basi anatafuta dawa ya kumponya mwanawe. Kwa nini tuanze kumfuatilia? Mama Siwatu tunajua kabisa hapa kijijini anauguliwa na mtoto wake. Asubuhi, mchana, jioni anatafuta dawa ya kumponyesha mtoto wake. Kisha eti ananiambia tuanze kumfuatilia, yani akiwa na lengo ya kwamba Mama Siwatu atakuwa anahusika na hivi vitu ambavyo vinaendelea hapa kijijini, kibuyu na majanga yote haya ya vifo yanayoendelea kijijini. Nikamwambia huo ni upuuzi na akili finyu. Nikasema Mama Siwatu hawezi akahusika, hali ya kuwa mchawi tunamjua kabisa ni Salma katika hichi kijiji.
Ndio.
Yeye ndio anayesababisha mambo yote yanayotokea hapa kijijini. Kisha eti tuanze kumfuatilia Mama Siwatu. Ana hatia gani Mama Siwatu? Eh?
Lakini unajua Juma, wewe unabishana na watu ambao hawana akili. Huyu Mwajabu pamoja na huyu nani Ujumbe, wote akili zao ni ndogo. Naweza nikasema hawana akili kabisa. Kwa sababu wenyewe wanamuhisi mtu ambaye hana hatia. Mama Siwatu ana uchawi gani labda? Mama Siwatu ni mtu ambaye anauguliwa na mwanae. Anatafuta dawa ya kumponya mwanae, ndio maana anahangaika maporini porini huko kutafuta dawa. Lakini wao wanamuona kama yeye ndio mchawi. Haujui kwamba huyo rafiki yao ambaye wanamng'ang'ania huyo Salma ndio mchawi. Huyo Salma baadaye atageuka, yeye wenyewe ndio watakufa. Yaani Salma yeye ndio atawaua.
Sio kwamba ataanza kuwageuka, ameshaanza kuwageuka. Kwani Mwajabu mtoto wake yuko wapi? Si ameshauliwa na kibuyu? Na hicho kibuyu anayekimiliki ni nani? Si ni Salma?
Ndio.
Sasa yani sijui akili zao, yani sijui zipo, yani sijui akili zao zipo makalioni. Yani hata sielewi.
Ndio hivyo, itakuwa ndio hivyo.
Sawa, mimi nilikuwa naelekea huku bondeni kwanza. Ngoja mimi nifike huku.
Mimi mwenyewe nilikuwa naelekea kijiweni hapo, kwa hiyo tunaweza tukaongozana.
Basi tuenzetu.
Hii mbona kama ni sauti ya kibuyu?
Kweli eh?
Ndio.
Tuondoke. Tuondoke.
Moyo wangu unaenda mbio kweli. Nikajua ile ndoto ulioniambia Leo ndo imetimia. Nikajua leo ndo nakufa.
Ondoa shaka, ile ni ndoto tu, hauwezi kufa, haiwezi kutimia.
Alafu mbona kibuyu sasa hivi kinazurura zurura tu ovyo? Yaani kinatokea bila muda maalum. Yaani muda wote tu kinatokea. Na kinazurura kama vile ng'ombe aliyekata kamba.
Kweli kabisa unavyosema, kibuyu sasa hivi hakina muda maalum, kinatembea tu mtaani, popote pale kinaweza kikakutokea. Mfano kama sasa hivi hapa tungekuwa tumejiachia, labda tunatembea tu kwa kuangalia chini, basi habari yetu ingekuwa ishakuisha. Hivyo ni kuwa makini tu. Na hivyo pia tushukuru kutokana na kibuyu kinafanya kazi kikiwa karibu yako, lakini kikiwa mbali hakiwezi kukuzuru. Lakini kama kingekuwa mbali masafa kama ya kule hivi, basi ingekuwa tumeisha kijiji kizima. Hiyo ndiyo salama yetu. Kikiwa karibu yako ndio kinakuzuru, lakini kikiwa umbali fulani hakiwezi kukuzuru. Hivyo hem, tuondoke.
Mwajabu, Mwajabu.
Jumbe.
Eh. Vipi?
Safi baba.
Salama.
Niambie.
Safi, umetoka shambani?
Ah, ndio tafuta vikuni hapo. Ndio nimebahatika kuvipata hivi hapa.
Ah.
Niambie.
Safi. Mwajabu, nimefurahishwa sana kusikia kwamba ulienda kumwomba Salma msamaha. Na watu hawapendi kuona nyie mkiwa pamoja. Hebu fikiria urafiki wenu ulianza tangu utotoni. Alafu siku hizi mnakuja kukubali kabisa maneno ya watu kuvunja urafiki tu kirahisi rahisi hivi. Nilichoka sana ulivyokuwa umeweka uadui na kutoelewa kwamba Salma ni mtu mzuri. Lakini kwa sababu umeshaelewa kwamba Salma hana roho mbaya wala hana uchawi wote kuhusu hiki swala linaloendelea hapa kijijini, umefanya nazidi kufurahi na nazidi kuona kwamba una upeo wa kujua kitu.
Ni kweli Jumbe. Mwenyewe nilikuwa nateseka mno. Nilikuwa naumia kukaa mbali na Salma. Na hiyo ni sababu ya maneno ya watu. Na uthibitisho nilipata baada ya kumpoteza mtoto wake. Nimeshuhudia kwa macho yangu analia kwa uchungu sana. Hivyo iliniuma mno. Hivyo nilikaa chini nikafikiria, nikaona huu ni ujinga. Na yule nimekuwa naye toka tukiwa watoto. Hatujui hata kuumwa na tumbo tukila naye chakula. Vipi yule tukiwa watu wazima? Hivyo niliumia sana, ndio maana nikaamua kwenda kumwomba msamaha. Na nashukuru Mungu amekubali.
Hapo ndo utajua wema na uzuri wa Salma. Ingekuwa ni mtu mwingine, Salma asingeweza kukusamehe kabisa. Salma hahusiki na chochote. Salma ana roho ya pekee, ila maneno ya watu tu hapa mtaani, chuki ambazo hazina maana, ndo zinapelekea wewe na yeye kuvunja urafiki.
Ni kweli Jumbe.
Alafu Mama Swatu mimi na wasiwasi nao kabisa. Unajua kama mara mbili mara tatu nimekutana naye msituni. Alafu kila nikikutana naye ana wasiwasi, ni kama anaogopa mtu kumshtukia kwamba alikuwa anafanya jambo.
Kumbe hata wewe umemuona.
Unamaanisha nini kusema kumbe na mimi nimemwona?
Mimi mwenyewe hii ni mara ya 4 namuona Masiwatu msituni na akiwa na wasiwasi sana. Hivyo nilikuwa najiuliza anafuata nini kule msituni. Nijaribu kumwambia Jumbe lakini Juma lakini hakuweza kunielewa. Amekuwa mkali sana. Inabidi tulichunguze hili jambo, sio la kawaida.
Juma ndo anaonekana yuko upande na Mama Swatu. Juma kila tukijaribu kuongea anajaribu kumtetea Mama Swatu. Alafu embu ukikaa ukavuta picha, Mama Swatu hajawahi kwenda kwenye maombi, hajawahi kwenda hospitalini, lakini inaonyesha sasa hivi mtoto wake anaendelea kufanyaje? Kupata matumaini. Matumaini mazuri kabisa, inaonyesha nafuu ya mtoto wake.
Mimi nanitia wasiwasi sana. Inabidi tumchunguze Masiwatu. Hili si jambo la kawaida.
Kweli kabisa, inabidi tumfuatilie hatua kwa hatua, mwisho wa siku tutambaini.
Ni kweli. Basi sawa, mimi niende nyumbani maana nataka nikapike.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa narudi nyumbani, naweza nikakusaidia.
Ah, hamna shida. Sasa hivi.
Na waona wachawi wadogo wadogo.
Naona wachawi wadogo wadogo mnatoka kupokea mafunzo kwa mchawi mkubwa Salma. Naona sasa mnataka muwe wachawi wengi hapa kijijini ili mzaliane, hichi kijiji tena kibadilishwe jina, kiitwe kijiji cha wachawi, si ndio?
We Kavun, au ulimtongoza Salma kakukataa ndo maana unamchukia?
Jumbe, mimi nikamtongoze mchawi? Yaani mimi nitoke eti niende pale namtongoza Salma? Mimi Salma namchukia kwa sababu yeye ni mchawi, anateketeza watu wetu, anapoteza watu wetu. Salma ni mchawi, anamiliki kibuyu, kisha eti nikamtongoze kwa kipi? Eh? Mimi namchukia Salma kwa sababu yeye anaua watu. Na nyinyi mnajipendekeza kwa Salma, ngojeni siku moja aje awafyonze, kwa sababu akili zenu zipo makalioni. Na ndio
Jumbe nini? Hebu achana naye bana. Jumbe, mbona mnakuwa wakorofi Jumbe?
Wajua.
Mwache bana. Mwache tuondoke.
Endelea kunishika. Wewe si mwanaume. Endelea kunishika.
Twende bana, achana naye.
Unajua una pigo za kike wewe.
Pigo za kike?
Twende.
Sasa kama mimi nina pigo za kike, huyo Salma atakavyowafanya kitu kibaya hizo siku za mbeleni ndio mtakuja kujua umuhimu wangu mimi nawaambia kitu gani. Nyinyi endeleeni kusoma huo uchawi, mjazani hapa kijijini, lakini wachawi tutawachoma moto.
Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh. Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika. Dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh. Machozi yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii? Nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.